Kwenye pitapita zako yawezekana ulishawahi kukutana na mtu ambaye anaitwa ripota wa serikali. Ripota wa serikali limekuwa ni jina kubwa hivi sasa ambalo limekuwa likitamba sana kupitia TikTok, Instagram na hata pengine YouTube. Na hata wengine wamekuwa wakiposti sana klipu za ripota wa serikali kupitia kwenye WhatsApp zao, sehemu mbalimbali, kwenye akaunti zao ambazo wamekuwa wakizimiliki na wengine pia kufurahi. Bwana, ripota wa serikali huyu ni mchekeshaji ambaye anaitwa Lupyana Classic. Ni kijana ambaye anatokea jijini Dar es Salaam. Kwenye ubunifu wake ameweza kufanikiwa kupata namba kubwa zaidi ya followers wengi ambao wamekuwa wakifuatilia kazi zake na watu wamekuwa wakimsupport kweli kweli kwa sababu ya ubunifu wake ambao amekuwa akiufanya. Bwana Lupyana Classic huyu ni mchekeshaji ambaye anarusha maudhui yake kupitia kwenye akaunti za Instagram, YouTube pamoja na TikTok kwa jina la Lupyana Classic, maarufu kabisa kama ripota wa serikali. Na yeye amekuwa akiingia mtaani kuweza kuzungumza na watu mbalimbali juu ya vitu ambavyo vinaweza kutokea katika jamii husika ya kila siku, lakini amekuwa akitumia kwa mfumo wa sanaa zaidi. Kitu cha pekee na cha kufurahisha zaidi ni namna yake ya muonekano wake wa ubunifu, kwa sababu hata staili ambayo ameweza kuinyoa kwenye kichwa chake ni staili fulani hivi, kama katikati ameweza kuacha upala, lakini pembeni ameweza kubakisha nywele zake, lakini huku mbele pia akizichonga zile nywele kwa staili fulani hivi ya kipekee zaidi, yaani ameacha nywele sehemu mbili tofauti. Na yeye amekuwa akipata maarufu mkubwa zaidi hasa katika staili yake ya kunyoa, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakipenda hiki ambacho amekuwa akikifanya na kupata mashabiki wengi zaidi, na wengi wakiuliza kwamba huyu ripota wa serikali yeye anatokea wapi. Yawezekana umeshawahi kupita huko kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuweza kukutana na ripota huyu wa serikali ambaye ni Lupyana Classic kwa majina yake. Na kiukweli kama unapenda kufuatilia maigizo au mambo ya vichekesho, basi huwezi kuacha kucheka kwa namna ambavyo ripota wa serikali amekuwa akizungumza, kwa sababu katika moja ya vitu ambavyo amekuwa akizungumza kipindi anaweza kuripoti au kuweza kufanya content zake ni anakwambia na ripoti live bila chenga na siogopi chochote, na ripota wa serikali tayari ameweza kufika maeneo ya tukio. Amekuwa akifanya content nyingi zaidi na amekuwa akihoji watu wengi zaidi, na kitu ambacho watu wengi wameweza kumpongeza ni ujasiri wake ambao amekuwa akiufanya, kwa sababu tumeona sasa hivi katika Tanzania yetu ya sasa hivi vijana wengi kuweza kuingia mtaani na kuamua kufanya kitu inakuwa ni ngumu zaidi, kwa sababu wengine labda uwezo wanaogopa labda aibu, wanaogopa kuchekwa na watu au vile. Lakini kitu cha pekee kabisa cha ujasiri ambacho ameweza kukifanya Lupyana Classic ni kuweza kuingia mtaani na kuanza kuripoti bila uoga wote. Lakini watu wengi wamekuwa wakijiuliza hii style yake ya nywele inakuwaje ripota wa serikali anakuwa ananyoa kwa namna hii? Je, huko mtaani anatembeaje? Lakini ukipita katika ukurasa wake wa Instagram kwa jina la Lupyana Classic utakuta kuna picha ambazo amekuwa akivaa mizula. Yawezekana labda akiwa na ripoti ndo huwa anatoa mizula kwa sababu yuko kazini, hivyo anaweza kubaki na style yake ya nywele, lakini kwenye mazingira yake ya kila siku ya kawaida basi amekuwa akifunika nywele zake. Lupyana Classic bwana amekuwa akifanya content mbalimbali na baadhi ya watu, kwa sababu content zake amekuwa akizifanyia mtaani zaidi za kuweza kuonekana. Na moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikivutia sana watu wengi ni hii content ambayo ameifanya na Pacha Mondi, kwa sababu amekuwa akimfuata nyumbani kwake na kuweza kufanya naye content mbalimbali. Kwa mara ya kwanza kabisa Pacha Mondi aliweza kufanya naye content na Lupyana Classic nyumbani kwake, aliweza kumfuata na kuweza kuzungumza mambo mengi zaidi, ikaonekana kwamba content imeweza kwenda viral zaidi. Lakini licha ya kwenda viral zaidi, basi akaweza kurudi tena kwa mara ya pili kuweza kufanya naye content upya tena, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho watu wengi huwa wanakizingatia ni branding mbalimbali. Lakini Lupyana Classic pia amekuwa akifanya mahojiano na baadhi ya vyombo vya habari, kwa sababu amekuwa akienda sana viral. Amekuwa akizungumzia ni kwa namna gani ameamua kuingia mtaani na kuweza kufanya kazi, lakini vile vile ubunifu wake aliokuja nao, watu wengi wamekuwa wakimuuliza kwamba hii inakuwaje kwa Lupyana Classic kuweza kujitoa kimasomaso kiasi hiki, kwa sababu katika moja ya kitu ambacho ana inspire sana vijana wengi ni kuweza kuwa na uthubutu wa aina yake, kwa sababu vijana wengi hivi sasa wanashindwa kufanya vitu vya ubunifu, labda kuweza kuogopa kwa Kwamba wataonekanaje na watu wengine au jamii itawaonaje, lakini Lupyana Classic ameamua kutumia sanaa kivingine kuweza kujiingizia kipato. Ukipita kwenye akaunti zake mbalimbali, Lupyana Classic amekuwa akiweza kushare vitu mbalimbali juu ya maigizo yake, na katika vitu hivyo kuna baadhi ya klipu zingine ambazo anaonyesha kwamba amechezea kichapo mtaa kwa mtaa, amepigwa, amefanya nini, lakini ni moja kati ya maigizo tu ambayo amekuwa akiyafanya na ni ubunifu ambao umekuwa ukimsaidia yeye kuweza kupata watu wengi zaidi kuweza kumfuatilia, kwa sababu kupitia kwenye YouTube yake hivi sasa ana zaidi ya followers 20,000, lakini vile vile ukienda kwenye Instagram yake ana zaidi ya followers 36,000, lakini vile vile watu ambao wamemsubscribe YouTube ndio watu ambao wanafuatilia kazi zake kwa urahisi zaidi. Lakini kitu cha pekee zaidi kuhusu ripota wa serikali, ana ratiba yake bwana ambayo huwa anaitoaga juu ya kuposti video zake, kwa sababu audience wake wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba ripota wa serikali labda huenda mbona hapaki kazi kila siku, na yeye aliweza kutoa tangazo kwa kusema kwamba ratiba ya kuposti video zetu katika wiki ni Jumanne, Alhamis, Jumapili. Muda ni saa 10 kamili jioni. Asanteni sana. Na hii inatokana na kujipa muda zaidi wa kuweza kuandaa maudhui yake ambayo huwa anatumia kama kuyashuti. Na yeye amekuwa akisema kwamba anafichua mambo yote ya kishenzi ambayo amekuwa akipatikana mtaani, watu wamekuwa wakiyafanya, na imekuwa ikimsaidia sana kuweza kupata watu wengi, kwa sababu ripota wa serikali ni idea yake ya pekee yake ambayo anayo hapa nchini Tanzania. Hakuna mtu mwenye idea kama ya kwake. Na kitu cha pekee ambacho amekuwa akifurahisha wengi ni namna ya mavazi yake ambayo amekuwa akiyatumia, kwa sababu kuna koti ambalo amekuwa akilivaa, lakini vile vile hivi sasa ameongeza na tai nyingine chini, akipiga nguo zake fulani hivi za kisanaa zaidi, zimekuwa zikivutia sana watu wengi ambao wamekuwa wakifuatilia ripota huyu wa serikali ambaye ni Lupyana Classic. Amepata wafuasi wengi sana, na hata ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram kuna baadhi ya picha za mashabiki zake mbalimbali ambao wamekuwa wakipiga nao. Wengine wamekuwa wakimuona mtaani wakimkumbatia kiasi kwamba ni kukubali kazi zake. Amekuwa akipita mtaani na watu wengi wamekuwa wakimkimbilia na kuweza kumkumbatia huku na kule, na hii inatokana na kupenda kitu ambacho anakifanya. Na kizuri zaidi hapa Tanzania, kama ukiwa na ubunifu wako basi hakuna ambaye ataacha kukusapoti. Tumeona kwa Mwaisa Mtumbadi, tumeona kwa kina Ndaro, kwa kina Steve Mweusi, watu wengi zaidi, kina Kicheche, waigizaji wako wengi ambao wamekuwa wakifanya kazi mbalimbali kwa kutumia ubunifu, na hiki kitu kimekuwa kikiwasaidia zaidi kuweza kupata umaarufu mkubwa zaidi kupitia kwenye sehemu mbalimbali. Na Tanzania ni moja kati ya nchi ambayo ina nguvu sana kwenye upande wa mitandao ya kijamii. Ripota wa serikali ana jina lake jingine ambalo ni la nickname, anajiita Kijana wa Hovyo. Sasa ni katika kunogesha tu ile kazi yake ya sanaa ambayo amekuwa akiifanya kila siku. Lakini sisi kama ZTV tumekuwa hapa kukuletea taarifa mbalimbali juu ya vyote ambavyo vimekuwa vikijiri kila siku. Kwa taarifa nyingi zaidi kupitia kwenye YouTube channel yetu na maeneo mengine kama Instagram na TikTok yetu, basi usiache kutufuatilia kupitia huko. YouTube utasubscribe, Instagram utafollow, lakini pia TikTok utafollow kama ZTV Online. Asante na nikutakie wakati mwema wa kuendelea kutufuatilia.